Wanalia, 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 wanalia.
Zoezi hilo lilianza asubuhi huku mwaniaji huru wa kwanza Charlotte Akinyi aliyeishia kufuzu na kupitishwa kuanza rasmi kampeni zake. Baadaye Mansuri Kumaka akawasili, ila baada ya muda mfupi aliregeshwa kwa kukosa stakabadhi kamili zilizohitajika kwa zoezi hilo. Kulingana na afisa msimamizi wa kituo hicho Yusuf Abubakar, zoezi lenyewe litahusisha wawaniaji tofauti tofauti katika siku hizi mbili.
Mgombea wa kwanza ambaye ametoka tu saizi hapa anaitwa Charlotte, na wa pili ni ataitwa, anakuja ameingia tu saizi anaitwa Mansur. Kisha saa 8 tutakuwa na Faisal, naye Charles Bilali atafunga shughuli ya leo. Kisha kesho tutakuwa na wagombea ambao wanaidhinishwa na chama mbalimbali ama vyama mbalimbali. Yeah. Na kwanza tutakuwa ni wa DP, kisha tunaye wa KADU Asili, tunaye wa ODM, alafu tuna UGM, tuna National Vision Party, Party of Economic Democracy na hatimaye wa Wiper ndio atafunga shughuli ya kesho ambayo ndio siku ya mwisho, anatarajiwa kuja saa 9.
Aliyefuata akawa mwaniaji huru Faisal Badir, naye akafuzu na kuanza kampeni rasmi kwa kinyang'anyiro cha Disemba 15. Hakupoteza muda katika kuanza kampeni hizo, huku mkutano wa hadhara uliofuatilia kupitishwa kwa ukaguzi wake ukihudhuriwa na wanasiasa tofauti tofauti wakiwemo Johnson Muthama aliyekuwa seneta wa Kakamega, Boni Khalwale, seneta wa Kilifi Christine Zawadi miongoni mwa wengine.
Ni heshima yenu binafsi, ni heshima kwa marehemu Mheshimiwa Suleiman Dori, ni nia ya kusema kwamba mngependa kazi iendelee.
Mimi nikiwa Mkamba nimekuja kuleta siasa ya Faisal kwa sababu tunataka kuungana kuwa kitu kimoja, taifa moja, na kuonyesha wanataka kuwaibia, wanaleta mrembo anaitwa BBI. Niwaambie ukweli wa BBI, mwanze kujitayarisha kukataa BBI na kuipika teke kupitia dirishani.
Kwa gari langu niko na nyundo na niko na msumari kutafuta ile MV ODM. Mimi tayari nimedunga msumari hapo, imetoboka, maji naingia ndani, kile chombo kitazama hivi karibuni.
Faisal Badir akiwa na uhakika wa ushindi tarehe 15 mwezi wa Disemba.
Nataka tu kuwaambia wale wapinzani wangu wajiweke tayari sasa, kwa sababu mimi niko tayari, niko ngangari, kazi imeanza rasmi leo, na kwa uwezo wa Mungu mimi najua tarehe 15 saa 6 mchana mimi nitakuwa nimeibuka mshindi na nitakuwa mbunge wa Msambweni kwa uwezo wake Mungu.
Hapo kesho wawaniaji wa vyama tofauti tofauti watashiriki ukaguzi huo kuanzia saa 2 asubuhi. Mariam Mwacharo, TV47, Kwale.